Sina baba wala mama, yatima ni mimi. Maradhi yaniandama, mgonjwa ni mimi. Sina hata pa kulala, fukara ni mimi. Naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi. Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora.
Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Niko na Samiat. Samiat binti ambaye amepitia maisha magumu sana, amepitia changamoto nyingi sana. Nina imani yawezekana kuna wageni ambao hawajui kabisa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge. Kwa hivyo tutajaribu kwenda na muda, tuongee haraka haraka uweze kuifahamu historia ya Samiat mpaka hapa ambapo tumefikia leo na kwa nini leo nimekaa naye tunaongea naye. Huyu ndio Samiat Abdallah. Samiat, umependeza.
Asante mami.
Unajua ni mrembo sana. Eh?
Ndio.
Ndio eh? Sasa hivi una miaka mingapi?
15.
Ongea kwa sauti. Mimi mbona unanisikia? Ongea kwa sauti momi. Sawa eh?
Ndio.
Okay, una miaka mingapi sasa hivi?
15.
10. Jamani, video kamera unamsikia Samiat? Ongea kwa sauti kama mimi. Okay mama.
Ndio.
Hebu nikumbushe unaitwa nani?
Naitwa Samiat Abdalla.
Samiat Abdallah. Sasa hivi una miaka mingapi?
15.
Hebu nihadithie historia ya maisha yako japo kidogo tu. Ulizaliwa wapi na mpaka umefikia hapa imekuwaje?
Nilizaliwa mkoa wa Kagera, eneo ya Karagwe. Mimi nilikuwa naishi na dada zangu. Mamangu alishafariki, baba yetu hatujui alipo. Kwa hiyo nilitokea huko nikaja huku mjini kufanya kazi, ndo nikapata ajali ya moto.
Ehe, ilikuwaje? Baba yenu aliwacha mkiwa na umri gani?
Tulikuwa wadogo sana.
Kwa hiyo wala ukikutana naye huwezi kumkumbuka.
Ndio.
Ehe, baada ya baba kuondoka ikawaje?
Ndio hivyo maisha yakawa magumu, ndo tukaanza kutafuta kazi. Ndio hivyo nikapata mtu.
Acha nikushikie mic.
Ndio hivyo nikapata mtu ndo wa kumfanyia kazi, ndo nikapata ajali ya moto.
Alikuleta nani mjini?
Yeye alikuja nyumbani, aliagiza mtu nyumbani kuja kuulizia dada wa kazi, ndo akanipata mimi.
Kipindi hicho ulikuwa na miaka mingapi?
Kana miaka 9.
Ulikuwa na miaka 9. Sasa miaka 9 ulikuwa hujawahi kwenda shule?
Hapana.
Ehe, alafu alivyokuchukua?
Nilichukua ndo nikaa namfanyia kazi, namlea mtoto, basi kazi za nyumbani.
Wapi ulikuwa unakaa?
Kwanza tukawa tunakaa Tabora. Akiwa na mtoto mdogo alikuwa akawa na mimba nyingine, baada karibia kujifungua ndo tukaja Mwanza. Maana mume wake alikuwa anaishi huku Mwanza. Ndo tukaja huku Mwanza, baada ya kujifungua ndo nikapata ajali.
Hebu nihadithie hiyo ajali ilikuwaje?
Hiyo ajali nilikuwa nikipika, yule mtoto ambaye ndo mtoto wake wa kwanza, yule mkubwa,
Alikuwa na miaka mingapi?
alikuwa na miaka 2. Alivyokuja jikoni akawa ananiomba karanga. Kipindi kile nilikuwa nakoroga uji. Basi nikamwambia hivi, subiria nje nikutafutie. Kipindi kile nainama tu kwenye kabati kutoa karanga na jiko linalipuka.
Jiko gani?
Jiko la gesi.
Ehe, lilivyolipuka ilikuwaje?
Lilipuka, milango yote ikajifunga. Ilikuwa muda kama wa saa 1 hivi, pakajaa giza, moshi. Hakuna mtu aliyejitokeza kutusaidia. Bahati nzuri nikawa najitahidi kufungua mlango, lakini mlango ulikuwa unashindikana kufunguka. Ule mlango ulikuwa hujifungi. Ikiwa imenyesha mvua ulikuwa hujifungi.
Ile siku lakini ulijifunga. Lakini
Samiat, acha kutetemeka. Okay. Kuwa happy, okay? Sawa? Yaani be happy mama. Sawa mama? Kwani unatetemeka? Leo nina surprise kubwa sana kwako, sawa? Kwa hiyo wewe usitetemeke, naongea na wewe, kuna kitu kizuri sana ambacho leo utakwenda kukisikia. Sisi tumekuwa tukikami na wewe tunalia sana mara kwa mara kwa sababu ya matatizo ambayo yako mbele yetu.
Ndio.
Kwa hiyo leo ni kitu kizuri sana, usitetemeke. Ehe, baada ya kuhangaika na mlango ikawaje?
Ndio hiyo nikachukua chuma nikajitahidi kuvutia mlango, kile chuma kikaniunguza mikono ndo nikakiachia, lakini nikajitahidi kuvuta ule mlango, maana ulikuwa kitasa kilikuwa hakijaingia, ulikuwa tu umebana.
Kipindi hicho wakati unajitahidi kufungua ule mlango, jiko lilikuwa linaendelea kuwaka.
Ilikuwa inaendelea kuwaka.
Na kilichokuunguza wewe ni ile chuma tu? Saa hiyo.
Hamna. Ule muda nilikuwa bado sijaungua. Kilikuwa ni chuma, nilishika chuma ndo nikaungua mikono.
Na yule mtoto wa miaka 2 alikuwa wapi?
Yeye nilikuwa simuoni, ndo nilikuwa nahangaika kumtafuta. Nilikuwa nataka nitoke nje nikaite watu waje tupe msaada.
Na ulivyofanikiwa kutoka nje ukafanyaje?
Nilivyovuta mlango nikajitahidi ukafunguka. Ulivyofunguka nikaenda nje pale mlangoni sikuona mtu, nikarudi tena humo ndani.
Ulikuwa unaita watu?
Ndio niliita, lakini hakuna mtu aliyejitokeza.
Ehe, baada ya kuona kwamba watu hawaji, ilikuwaje ukarudi kule ndani?
Niliona hamna mtu yoyote, lakini nilikuwa nikisikia yule mtoto ananiita dada, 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 njoo nichukue. Basi ndo nikarudi, nikumtafuta simuoni. Nilimtafuta muda ule ninamtafuta, nilikuwa natumia mikono kumtafuta, na ule ulikuwa ni moto. Nilivyokuwa nazungusha hivi mikono.
Na kipindi hicho ulikuwa umeshaanza, yani moto unakuunguza sasa?
Moto ulikuwa bado ukiwaka.
Kwa hiyo ulikuwa umeshaanza kuungua?
Ndio. Nilivyokuwa na mikono na ndivi ndo nikawa naungua sasa. Nikimtafuta mtoto simuoni. Mtoto nasikia ananiita, ananiita, kumbe alikuwa chini ya mlango. Ndo nikamchukua, nikamvuta, nikatoka naye nje. Nilipotoka nje hivi na watu walikuwa wamekuja.
Samiat anatetemeka sana, sijui amekuwaje, lakini hebu kwanza tupate break kidogo, alafu tutarudi. Lakini historia ya binti huyu ni historia ambayo inasikitisha sana.
Unaambiwa hakuna Mwanza bila mama. Mwanza, nisikilize nikupe habari njema. Taasisi ya Nitetee Foundation kwa kushirikiana na The Desk and Chair Foundation.
Nilivyoingia mle ndani nilijitahidi kumtafuta yule mtoto, lakini nilifanikiwa kumpata, nikatoka naye, lakini mwili wote ulikuwa umekufa ganzi.
Mwili wa nani?
Mwili wangu wote ulikuwa umekufa ganzi. Nilikuwa sioni, kwa siwezi kushika kitu chochote, lakini nilijitahidi kumshika yule mtoto nikatoka naye nje. Na watu walikuwa wameshafika pale, lakini walikuwa hawajui kama ni ajali ya moto, kama gesi imelipuka. Walikuwa wanajua labda wamevamia, wakawa wamekuja na mapanga na nini.
Samiat, baada ya nyie kutoka nje na wewe ukawa sasa umeshaweza kumtoa yule mtoto nje, nini kiliendelea?
Tulitoka nje. Baada ya kutoka nje na mlango pia ukajifunga tena, moto maana ulikuwa unaendelea kuwaka. Sikujua kilichoendelea pale pale, lakini niliona watu wamekuja wengi, walikuwa wakija kutusaidia. Najua walisikia ule mlio. Ila wakujua kama ni ajali ya gesi au ajali nyingine, walikuwa nadhani wamevamia sehemu ile. Kwa hiyo watu walikuja na mapanga na nini, lakini bahati mbaya walikuta ni ajali ya gesi.
Na walikukuta kwenye hali gani wewe?
Mimi nilikuwa nimeshaungua, lakini yule mtoto alikuwa ile gesi ilivyolipuka ikamlipukia usoni hivi, akawa anatoka damu.
Sehemu gani?
Kwenye jicho.
Kwa hiyo aliungua jicho.
Akawa anatoka damu. Alivyokuwa anatoka damu, yule bosi wa kike ndo akawa anasema hivi, tumwache kwanza Samiat tupeleke huyu mtoto kwanza, maana ameumia vibaya.
Wewe sasa hiyo wakati anasema ampeleke mwanae hospitali alafu akuache wewe, wewe ulikuwa na hali gani?
Mi sijui, nilikuwa nimezimia pale watu walivyokuwa wanakuja hospitali kuniangalia ndo walivyokuwa wananiambia.
Kwa hiyo wakati ule wewe mtoto wake alikuwa ameungua jicho na sehemu gani?
Alikuwa ameungua tu mkononi kidogo na jichoni.
Wewe ulikuwa umeungua wapi na wapi?
Mimi mkono zote hizi hapa naweza kuziangalia, miguuni, usoni, pote nilikuwa nimeungua.
Mbona leo unatetemeka sana Samiat?
Ya, natetemeka, yani kama kusimulia kama hivi, yani naonaga yani ni shida, maana kitu kishatokea zamani, lakini ukizidi kuniuliza hivi nakuwa nakumbukia. Sipendagi mtu awe ananiuliza.
Pole sana.
Asante.
Huyo ni Samiat, tutaendelea na historia yake na umemsikia amekwambia hapendi sana kuongelea historia hiyo, hapendi kuongelea hiyo hadithi kwa sababu kiukweli kilikuwa ni kitu kimoja kibaya sana. Samiat umemsikia anakuambia kwamba alikuwa anapika. Iko hivi, Samiat alikuwa anapika na aliajiriwa akiwa na umri mdogo sana. Miaka 9 huwezi kumfanya binti akawa ni mfanyakazi wa ndani. Alipokuwa anapika, jiko lile la gesi likalipuka. Lilipolipuka akakimbia nje akiwa anatafuta na babaika afungueje mlango, akafanikiwa kufungua mlango. Alipofungua mlango akatoka nje na moto ukaendelea kuwaka, lakini akawa anaisikia sauti ya mtoto mdogo wa bosi wake mwenye miaka 2, na yule mtoto akawa anamuita dada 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 dada. Kwa hiyo alipata ujasiri wa ajabu, akarudi mle kwenye ule moto, akamtafuta yule mtoto, akamtoa yule mtoto nje, na alipotoka mlango ukajifunga na ile nyumba ikaendelea kuungua. Lakini bahati nzuri, kwa sababu watu walikuwa wameshasikia zile pupu kelele, ndio wakawa wameanza kusogea kama ulivyomsikia mwenyewe anasema. Kwa hiyo walipofika pale ikawa bahati nzuri na tajiri yake ambaye ni mwanamke naye akawa ametokea. Lakini mwanamke umezaa kwa uchungu. Alipofika pale akaona mwanae ameungua jicho linatoka damu. Hivi Samia, ile jicho lilikuwa limetoka kabisa la mtoto?
Ama alikuwa halijatoka, ilikuwa tu ni damu.
Kwa hiyo jicho lake lilikuwepo?
Lilikuwepo.
Lakini mama alipofika akamwona mwanae ameungua analia, alisikia uchungu wa yule mtoto wake, lakini hakusikia uchungu wa Samiat. Hakumuona Samiat akiwa amelala pale chini amezimia. Hakumuona alivyokuwa ameungua mwili wake. Kwa sababu wakati mimi namfahamu Samiat alikuwa, niliambiwa aliungua asilimia karibu 80 za mwili wake. Masikio yake yalikuwa yameshikana, nywele alikuwa ameungua, alikuwa hana nywele, macho yalikuwa yanafunguka kwa shida, mdomo ulikuwa umeungua, mikono yake yote ilikuwa imeungua, miguu, mapaja yalikuwa yameungua, yani alikuwa ameungua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini mama huyu alifika akasema, nimkimbize kwanza mtoto wangu hospitali, nimwache huyu. Hakujua alikuwa ameungua kiasi gani. Samiat alipelekwa hospitali. Tutaendelea baada ya kumpa kidogo maziwa kwa sababu leo Samiat anatetemeka sana na anashindwa kuongea. Kunywa maziwa. Basi wakati Samiat anaendelea kupata maziwa ya Natura kutoka kule Burundi, kwanza niwashukuru sana kwa sababu mmekuwa mkinifadhili kunipa maziwa haya ambayo yamekuwa yakilea watoto wangu vizuri sana, maziwa ambayo yamekuwa ni kirutubisho kikubwa sana kwa watoto wangu. Kwa nyie ambao mnanifuatilia, mtawakumbuka watoto wa Eliza ambao walizaliwa mapacha, mmoja akiwa na kilo 5 na mwingine akiwa na kilo 3. Na sasa wanaendelea vizuri, mmoja na kilo 8 na mwenzie ana kilo 5. Ni kutokana na maziwa haya pamoja na unga wa lishe. Kwa hiyo kama mtoto wako anahitaji kula, hapendi kula, ame lose kilo, unaweza kupata maziwa haya ya Natura ukaweza kumhudumia pia na unga wa lishe kama hanyonyi. Lakini kama ananyonya, sisitiza maziwa yako ni muhimu kuliko maziwa ya dukani. Kama nilivyokuambia, tunaendelea na historia ya Samiat, na baada ya Samiat sasa kuchukuliwa pale, alipelekwa hospitali ya mkoa Sekou Toure, na baada ya kupelekwa pale alienda akiwa na bosi wake. Hakwenda mwenyewe, alienda na bosi wake. Msikilize Samiat. Okay, Samiat, maziwa matamu Eh?
sana. Ndio.
Maziwa matamu eh?
Ndio.
Unapenda maziwa kama paka? Hebu tuhadithie, baada ya kwenda hospitali ilikuwaje?
Nilipopelekwa hospitali, tulipelekwa wote wawili. Tulipelekwa Sekou Toure. Baada ya kufikishwa pale Sekou Toure, tulilazwa wote pale. Nilipozinduka nikaambiwa yule bosi wako aliyekuleta Mtoto wake hayupo tena. Nikauliza amerudi nyumbani au ameenda wapi? Akasema amepelekwa hospitali kubwa, lakini hatujui ni hospitali gani.
Ya private.
Ilikuwa ya private.
Yaani hospitali ya binafsi sasa.
Basi tukakaa hapo, nikakaa. Tulivyokaa ilikuwa ni siku ya pili. Alikuja akaleta tu maji, akaulizwa hela, akasema nitaleta. Akarudi. Alivyorudi, alirudi tena mara nyingine, lakini hakulipa hela yoyote. Wakawa wanamdai hiyo hela, wanamdai. Hivyo fika siku ya tatu hatukumuona tena pale.
Na wewe ulikuwa kwenye hali gani kipindi hicho?
Mimi bado nilikuwa na hali mbaya sana.
Na ndugu zako walikuwa wameshajua?
Bado ndugu zangu walikuwa bado hawajajua, maana yeye alikuwa anawaficha, anawaambia, walikuwa wanapiga simu lakini aliwaambia nimeungua, lakini akawa anawaambia ameungua tu kidogo na uji mkononi.
Na uji. Na hakuambia kama uko hospitali?
Hakusema.
Walijuaje sasa kama ulikuwa umeungua?
Ndugu zangu walijua, maana pale manesi walikuwa wanapenda kunihudumia sana, kwa wananipeleleza mambo mengi, nikawa nawaambia. Bahati nzuri wakawa wananiuliza namba za wazazi wako nazikumbuka, nikamwambia mimi na dada na kaka, lakini nafahamu namba za kakaangu. Nikawatajia, wakaongea na kakaangu. Baada ya kuongea na kakaangu wakamwambia mdogo wako ameungua, yuko hapa hospitalini. Kakaangu alishtuka sana kusikia niko hospitalini, maana alikuwa ameambiwa nimeungua tu kidogo na uji. Akasema mbona mimi nimeongea na bosi wake, akasema ameungua tu kidogo, amekujaje hospitali? Akasema uje tu shuhudie, uje muone, maana ameungua na gesi. Akasema na gesi? Si nimeambiwa ameungua na uji tu kidogo mkononi. Akasema ameungua mikono yote, yani kaungua asilimia ya mwili wake mzima. Basi ndo akaja yule nesi akaniambia nimeongea na wazazi wako huko.
Samia, tuongea kwa nguvu kidogo.
Ndo akaja akaniambia nimeongea na wazazi wako, nimeongea na kaka yako. Kwa hiyo amesema anakuja. Lakini hivyo hana nauli ya kumleta huku. Akasema sasa tutafanyaje? Akasema hivi tutachanga changa hapa manesi tumtumie. Kwa hiyo walijitahidi wakachanga wakamtumia hela. Alikuja akafika pale hospitalini, kweli alishangaa, alilia sana. Alikukuta mimi niko hivyo. Akaanza kulalamika sana sana sana.
Baadaye hapo ulikuwa umeshakaa hospitali muda gani? Unakumbuka?
Nakumbuka nilikuwa nimekaa mwezi mmoja na wiki 3 hivi.
Ndio kakako akaja.
Ndo akaja.
Na alivyokuja alimtafuta yule bosi wako?
Alivyokuja alimtafuta, alivyoenda kwa yule bosi wangu akawa anakaa pale, akaruhusiwa kukaa pale. Alivyokaa pale akawa anamwambia aniletee chakula. Chakula akiniletea anamwambia apike mwenyewe, maana saa nyingine anamwambia sina hela ya kununua chakula. Kwa hiyo alikuwa anakuja hivyo hivyo. Lakini bahati nzuri manesi walikuwa wananipenda, alikuwa ananiletea chakula na kula. Namshukuru Mwenyezi Mungu pale kakangu akiwa anateseka mara kutafuta hela ya chakula nini, basi manesi pale walikuwa wakinisaidia sana. Kwa wakinisaidia ndo pale akawa wananiletea chakula, mavazi, kwa sina nguo yoyote.
Kwani yule bosi wako hakukuletea nguo zako?
Hakuniletea nguo yoyote.
Na mshahara wako alikuwa ameshakupa?
Alikuwa hajanipa.
Na alikupa baadaye?
Hakunipa chochote.
Hebu endelea, alafu baadaye kawaje?
Baadaye ndo hivyo wakawa wanaletea chakula, nguo. Ndo hivyo tukawa tunaendelea hivyo hivyo, lakini wanazidi kuongea, lakini tutafanyaje hivi, utaponaje? Bado dawa nini? Wakasema tumekumbuka kuna mama fulani yuko waga anasaidia watu. Ndo hivyo, kumbe bahati nzuri ulikuwa wewe. Wakaja kukupigia simu, ndo hivyo wakaja hospitali ndo kaanza kunisaidia.
Okay, asante. Huyo ni Samiat, kama umemsikia vizuri, japo anaongea sauti ya chini sana leo. Na ni kweli baada ya yeye kupelekwa pale hospitali, kwa nilivyokuja kuhadithiwa na wale manesi, waliweza kumpigia kaka yake simu akiwa kule Bukoba, na akaja kweli akaanza kumhudumia. Kwa historia niliyoisikia ni kwamba yule bosi ambaye alikuwa ni bosi wake hakuweza kumletea chakula, lakini hakuweza kumletea nguo, ila Yule kaka yake alikuwa akiishi pale kabla mimi sijamfahamu, na alikuwa akiambiwa apike afanye huduma yeye mwenyewe, na alikuwa akiombaomba nauli ya kuweza kumtoa pale kumrudisha nyumbani. Basi baada ya kumfahamu Samiat, sisi kama Nitetee Foundation, na ukweli tulikuwa hatuna shilingi moja, lakini tulianza kukimbizana naye, tulianza kuombaomba kwa watu tofauti, na tuliweza kuanza kumhudumia pale hospitali kwa sababu tulimkuta na hali mbaya sana akiwa amezungushiwa yale machuma ya mtu aliyeungua, kwa sababu mwili wake ulikuwa huwezi kugusana na nguo yoyote, alikuwa yuko kama nyama kabisa. Kwa hiyo tulianza kumhudumia Samiat, na wakati tunamhudumia Samiat nikakasirika sana, nikawa nimetamani kumpata huyu aliyekuwa bosi wake. Nakumbuka kipindi hicho, kipindi changu cha Nitetee kilikuwa kinaruka kwenye runinga ya Star TV, na nilikuwa naendelea kufanya makala zangu zinaenda pale, lakini nilimtafuta yule bosi. Nilipompata yule bosi, nilimpigia simu akaniambia niko sehemu fulani. Mimi nikiwa niko hospitali, nilimfuata alipokuwa. Lakini kiusalama nilijua huyu mtu sio mzuri sana, kama ameweza kumfanyia binti wa watu kitu kibaya kama hiki, hawezi kunipokea. Kwa hiyo nilipofika nilificha kamera, lakini nikaacha simu zangu zikiwa zinarekodi sauti. Tulipofika pale nikamuuliza, wewe unaitwa nani? Akaniambia mimi ni fulani. Wewe ndio Flora? Ndio. Akaanza kunitukana. Wewe umenidhalilisha, kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kurusha makala ambayo inamuhusu Samiat alivyokuwa ameungua. Akaanza kuniambia wewe ndo naye nidhalilisha, umenifedhehesha, mimi nimesoma sheria, nitakuburuza mahakamani, mimi ni mwanasheria sina nini. Akanitishia sana. Lakini nikamwambia kuna siku huyu mtoto machozi yake yatakurudi. Kuna siku yatakurudi. Kwa hiyo nilichokifanya, niliondoka na aliweza kwenda sehemu ambayo nilikuwa narushia vipindi, akaandika barua kwamba nimemchafua kwenye ile runinga, na wakawa wamestopisha vipindi vyangu kuendelea kwenda hewani. Changamoto zangu nyingi zilianzia pale, kwa sababu baada ya kustopisha kurusha vile vipindi ni kwamba nilikosa mtu wa kunisaidia ili niweze kuendelea kumhudumia Samiat. Kama ilivyo kawaida, niliendelea kuomba na vipindi vyangu vikasimamishwa na watu wakaendelea kunisaidia, nikasaidiana na manesi wa hospitali ya mkoa. Mungu awabariki sana, japo kuna mmoja alikuja kafariki, lakini Mungu awabariki sana. Kwa hiyo niliendelea kumhudumia binti huyu, akaruhusiwa akiwa bado ana vidonda. Nikaona siwezi kukaa naye kwangu kwa sababu kiutaratibu, kisheria siruhusiwi kuishi na mtoto nyumbani. Tukajaribu kwenda kwenye shirika lingine linaitwa Wote Sawa, wakafuatilia kuhusu mshahara wake, lakini bado ilishindikana. Kwa hiyo yule bwana tuliachana hivyo, na mimi nikaendelea kumhudumia binti. Ilibidi nitumie gharama niweze kumchukua hapa nikampeleka kijijini kwao Bukoba. Tulipofika huko Kagera, kijiji ambacho amekitamka hapa, kweli nilipofika pale ambapo nilikuwa nampeleka na alikuwa na vidonda vikubwa, niliumia zaidi. Ni nyumba ambayo ni ya majani, majani makavu. Alizaliwa kwenye familia yenye umaskini bado, kwa hiyo alikuwa bado ile familia pale tulipompeleka walikuwa wanahitaji msaada. Nilishindwa kumwacha Samiat pale, ilibidi nirudi naye. Niliporudi naye, ninamshukuru sana Albert Kasa, aliniambia akimaliza kuugua mlete tumsomeshe. Kwa hiyo ni story ndefu, yani nikisema ni story ndefu, hapo katikati kulikuwa na mambo mengi mengi mengine, kwa sababu mtoto wa watu alikuwa na mavidonda makubwa ambayo alikuwa anahitaji kufanyiwa dressing kila siku. Kwa hiyo baada ya kukaa naye kwangu, na ni mtoto mwenye adabu, mwenye nidhamu, niliendelea kumhudumia. Alivyopona ndio akaweza kwenda shule ya Kasa Charity, akaanza kusoma pale. Tukamaliza mwaka wa kwanza, tukamaliza mwaka wa pili. Samiat akaanza kuwa mzuri, akakua sasa. Kumbuka alikuwa na miaka 10 na sasa na miaka 15. Akakua sasa. Lakini ikatokea shida. Viungo vyake vikawa sasa havifanyi kazi. Mkono wake mmoja haujikunji na mkono wake mmoja haunyooki. Lakini pia masikio yake yakabaki yamejikunja. Tukaambiwa kwamba kuna madaktari ambao wanakuja kutoka Nairobi na wanafanya surgery bure, yani operation ya kunyosha viungo vya watu walioungua bure. Kwa hiyo nilichokifanya, nilimchukua Samiati wangu kutoka shule nikampeleka pale. Nilipompeleka, wale madaktari walipomwangalia mkono wake ambao ndio huu ambao mpaka sasa hivi haujikunji, walisema hawataweza kwa sababu hakufanyiwa mazoezi yoyote wakati anaumwa. Kwa hiyo wakasema inabidi labda avunjwe alafu sijui afanywe nini kitaalamu, mimi sijui. Na mkono wake huu haunyoki zaidi ya hapa, lakini pia ukiangalia masikio ya binti wangu yakabaki hivyo kama unavyoyaona. Na Samiat akasema mimi mami, kwa sababu wakati wale wazungu wanaongea walikuwa wanaongea Kiingereza. Kwa hiyo na mtoto nikajua hakuna anachokisikia.
Tulipotoka pale hospitali tukirudi nyumbani akaniambia, kwa hiyo mami nimekuwa mlemavu. Kiukweli niliumia sana, alafu akaanza kulia, lakini akasema ninamshukuru Mungu nimebaki kuwa mlemavu ila nilimuokoa yule mtoto. Kwa hiyo iliendelea kumuumiza, lakini tulijaribu kutafuta watu wa counseling, wakamfanyia counseling na akakubali na akaendelea na shule. Baada ya miaka miwili sasa ndio Songo Mbingo lilianza. Unakumbuka ilitokea nini Samiat?
Ndio nakumbuka.
Ilikuwa nini?
Baada ya miaka miwili kupita, nilisikia ameleta tena kesi. Kesi sijui anadai, sijui hela, sijui nini. Lakini hiyo kesi hata haieleweki. Basi nikasikia sijui anataka kufunga, sijui umefanya nini. Mimi hata sikuelewa hiyo kesi, sielewi hata vizuri.
Ulipokeaje?
Nilivyosikia niliumia sana. Niliumia sana maana ulinisaidia, ulinitoa kwenye kifo. Nasikia tena unataka ufungwe. Nililia sana. Niliumia.
Pole sana. Leo nitajikaza kabisa, sitaki kabisa machozi yanitoke kwa sababu mimi ninaitwa Dr. Flora Lauwo. Unajua madaktari hawatakiwi kuumia sana na kupoteza ile nguvu ambayo anaitumia kwenye kuongea. Ni kweli kabisa, baada ya miaka miwili yule bwana aliniletea summons, lakini kipindi hicho analeta summons alikuwa kwa historia tulizokuwa tunasikia. Tuliambiwa ilitokea nini baada ya wewe kuugua na maisha yake na mke wake aliendelea nini?
Walitengana na wanasema kisa ni wewe uliwatenganisha.
Alivyoandika barua yake. Ndivyo alivyoandika barua akisema kwamba mimi nimesababisha wameachana na mke wake, lakini pia nimesababisha amefukuzwa kazi, lakini pia nimesababisha maisha yake yamekuwa mabaya na hata kupelekea yeye kuondoka kwenda kijijini. Nilivyoona ile summons niliyoletewa kwenda mahakamani, nilisema Mungu, kama kweli nilijitolea kumsaidia huyu mtoto, naomba wewe ndio uwe mtetezi wangu. Kwa sababu ile summons ilikuwa inanidai kwamba natakiwa kulipa shilingi za Kitanzania milioni 460 ambazo kiukweli mimi mwenyewe sijawahi kushika hizo hela. Nilishtuka na baada ya muda nilikaa na Samiat nikamwambia, alilia sana, lakini nikamwambia usijali, Mungu yupo bado anasimama na sisi. Baada ya ile kesi kuletwa, ilifunguliwa Kagera na mimi niko Mwanza. Kwa hiyo ilibidi nianze kutafuta watu wa kunisaidia kusimamia ile kesi. Namshukuru Mungu kuna wanasheria ambao wamekuwa wakijitolea sana kutusaidia. Lakini bado kuna gharama nyingine ambazo zinatakiwa zitumike kama kumtoa mwanasheria hapa kumpeleka Kagera mara kwa mara ili kuweza kusimamia ile kesi. Ninawashukuru sana taasisi ya The Desk and Chair Foundation kwa sababu walikuwa wanajua mkasa wote huu na wamekuwa na mimi bega kwa bega, tumeweza kusimamia ile kesi na sasa tumesema tumeshinda.
Tumeshinda.
Ulikuwa unajua tumeshinda? Hii ni surprise ambayo nimekwambia leo na kupiga na surprise.
Wow.
Eh?
Wow.
Umeipokeaje?
Vizuri, nafurahi sana.
Ulikuwa unasubiri nifungwe?
Hamna.
Wakati uko shuleni, kwa nini uli lose masomo baada ya kujua kuna kesi?
Ni lose maana nilikuwa nikifikiria sana.
Ulikuwa unafikiria nini? Si nilikwambia hakuna neno?
Uliniambia lakini nilikuwa nikiwaza sana ukifungwa mimi nitakuwa wapi?
Utasaidiwa na watu wengine.
Hata kama ningesaidiwa na watu wengine, maana nishakuzoea, umenitoa mbali sana. Nisingezoea hayo maisha. Ndio.
Samiat, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kesi tumeshinda.
Inshallah.
Na leo ndio maana nimeweza kukaa mbele yenu nikiwa nina nguvu za juu kabisa kwamba tumeshinda kesi ile, lakini imetukosti, tumetumia hela nyingi ambazo zingeweza zikasaidia chakula cha watoto, zingeweza zikamsaidia Samiat akasoma vizuri, lakini tumezitumia hela zile zaidi ya milioni 6 zimetumika kufuatilia ile kesi, zimetumika kwenda rudi, zimetumika gharama ya hapa na pale. Lakini leo tumeshinda na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Unavyojua sheria, kesi imeisha na hakuna wa kutulipa. Kwa hiyo mimi kama Flora nitabaki kuendelea kupigana na mtoto wangu, lakini ninataka kumwambia yule kaka kwamba Mungu amempa adhabu, lakini bado anaweza kumpa adhabu nyingine. Kweli amenisumbua, lakini bado Mungu anaweza kumpa adhabu mwingine. Mimi sio Mungu kwamba nitakwenda kufanya chochote kwake. Mimi sio Mungu, lakini Mungu kupitia mateso anayoyapata huyu binti, mimi namuomba tu kama kweli bado yupo na anasikia na anaona, afunge tu safari Aje amwombe huyu binti msamaha. Hivi Samiat akija leo kukuomba msamaha itakuwaje?
Imeshatokea, mimi nitamsamehe tu.
Mfuatiliaji, huyo ndio binti Samiat ambaye tumetoka naye mbali na bado tunaendeleza gurudumu.
Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Samiat, una kipi cha kuambia watazamaji wetu wanaokutizama kwa sasa? Kwanza umekuwa mrembo, usijali kwamba mikono yako imebaki hivyo. Wewe unafanya kazi vizuri. Kuna kinachokushinda kwani?
Hapana.
Kila kitu unafanya. Unaandika vizuri. Na uko darasa la ngapi sasa hivi?
La tano.
La tano. Na una miaka mingapi?
15.
Haijalishi. Elimu haijawahi kufika mwisho. Bado una nafasi ndefu sana ya kusoma, kwa sababu kutokana na akili zako umekuwa ukivushwa darasa, si ndio?
Darasa.
Unawaambia nini wanaokutizama?
Naongea na kina mama, kina baba mnaoajiri watoto wa ndani wakiwa bado wadogo na mkiwafanyia mambo kama haya. Kama vile mlivyosikia historia yangu ndo hivyo. Mi ndo Samiat nilikuwa nafanya kazi za ndani, nikatelekezwa na bosi wangu, lakini sijali, naendelea na mami wangu. Niko hapa na mami wangu ananisaidia, niko naye ananipigania. Na mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, japokuwa nimebaki na ulemavu, lakini nabaki kumshukuru Mwenyezi Mungu, atazidi kunipigania.
Umebaki na ulemavu gani?
Hapa mikono huu hapa mkono ndo hujikunji kabisa, lakini huu unaweza kujikunja, naweza kula, kufanya kazi kutumia mkono huu. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia sura yangu inarudi, masikio ndo yanaanza kujikunjua kidogo kidogo, lakini sidhani kama yataweza kutoka. Lakini mnavyoniona nitaendelea kuwa mrembo hivi hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu, atanipigania. Asante.
Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.